Lakini ipo changamoto ilijitokeza kwa baadhi ya watu wakorofi wachache kuuza nafaka ambayo wanaifanya ni mbegu, yaani mahindi ya kawaida wanayapaka rangi alafu wanadanganya kwamba ile ni mbegu. Matokeo yake wanaleta umaskini mkubwa kwa wakulima. Hilo serikali imeshachukua hatua. Ukiachilia mbali serikali hii kuweka ruzuku kwenye mbegu za mahindi, lakini pia imeweka utaratibu wa mkulima ama mnunuzi wa mbegu kuhakikisha kwamba anatambua iwapo mbegu aliyonunua ni mbegu salama au ni mbegu feki. Na kwa kufanya hilo, serikali ilichokifanya ni kuhakikisha kwamba inawataka wasambazaji wa mbegu wote waliopewa leseni ya kusambaza na kuuza mbegu, kila mfuko unaoingia sokoni ni lazima uwekewe lakili, uwekewe lakili ama uwekewe nambari ya siri ambayo unakwangua hiyo namba, alafu unaweza ukaingiza kwenye simu ili kuangalia, je, ni halali hiyo mbegu? Yaani unakwangua kama unakumbuka zile kadi za simu ambazo zinakuwa na namba za simu, ambazo namba za kadi ya kurecharge. Kama kwa mfano nataka kununua airtime, ili uweze kuingiza airtime lazima ununue kadi, lakini ile kadi inakuwa imezibwa, material imezuia hiyo namba haionekani. Kwa hiyo kisha nunua, unaikwangua, alafu namba zinajitokeza, unaziingiza kwenye simu yako, unapata airtime. Kwenye mbegu ni hivyo hivyo. Ukipata mfuko wako wa mbegu, ukiutizama vizuri, upande mmoja wapo ile mbegu kutakuwa kuna siri fulani au kuna lakili fulani ambayo imefichwa kwa ndani. Lakili ile ukishanunua ule mfuko wako unaukwangua. Ukishaukwangua zile namba unaingiza kwenye simu yako. Maelekezo yapo pale kwenye ule mfuko. Ukishaingiza, zikisoma zitakueleza mbegu hii imetoka wapi, ina expire lini, na kwa hiyo hiyo itakuthibitishia kwamba ile ni mbegu halali. Kama hakuna lakili ama hakuna hiyo sehemu ya kukwangua kwenye huo mfuko, ujue hiyo mbegu ni tatizo tayari. Na mfano wake ni mbegu kama hii hapa. Ukiwa na mbegu kama hii hapa, napenda twende kwa mfano zaidi. Mbegu hii hapa ambayo imeandikwa maandishi mazuri mengi, na ukigeuza hivi vile vile ina neno TOSCI. Lakini hii peke yake kuwepo na neno TOSCI. TOSCI ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ambayo ndio ina mamlaka ya kusimamia ubora wa mbegu. Sasa kwa mfano mfuko huu, kimsingi kila mfuko wa mbegu lazima uwe na nembo ya TOSCI kwamba wamejiridhisha kwamba ni mbegu halali. Lakini tumeenda mbele zaidi, serikali imeenda mbele zaidi kupitia Wizara ya Kilimo. Kuwa na nembo ya TOSCI peke yake haitoshi, lazima kuwe na lakili ambayo unatakiwa kuifuta. Ukikwangua ile inaweza kuonyesha hiyo mbegu ni halali au si halali. Kwa hiyo hii hapa hakuna sehemu ya kufuta. Ndiyo kuna neno TOSCI, lakini TOSCI peke yake haitoshi kutufanya tuamini hii ni mbegu halali. Lakini pakiwepo na TOSCI, halafu vile vile pakawepo na eneo unaloweza ukakwangua ukazipata zile namba, special namba za siri zile ambazo ukiziingiza kwenye simu yako zitakuthibitishia kwamba mbegu hiyo ni halali au si halali. Kwa hiyo hii ni mbegu feki. Narudia tena, mbegu yoyote ambayo ina jina la TOSCI lakini haina eneo la kukwangua kuzipata namba za siri unazoweza ukaziingiza kwenye simu yako kulingana na maelekezo utakayokuwa umepewa katika mfuko huo. Kama hizo namba za siri hazipo, hiyo mbegu achana nayo, hiyo ni feki. Kwa hiyo ni vizuri wakulima wakajua hilo. Lakini kama serikali tunaendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye maduka yetu ya wauzaji, na yeyote atakayemkamata kama huyu bwana tulivyomkamata, atakayemkamata ambaye ana mbegu ambazo hazikuthibitika, basi huyo tutamfungulia kesi nzito sana.
Na kesi yenyewe ni pamoja na kuunganishwa na kesi za uhujumu uchumi, ambayo kwa kweli utasimulia katika maisha yako kwa nini ulifanya biashara ya hujuma namna hii kwa nchi na kwa wananchi yetu. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba wakulima wa wilaya ya Songea waamini kwamba serikali yao inasimamia kwa umadhubuti sana juu ya ubora wa mbolea na wingi ama upatikanaji wa mbolea.